Karibu, karibu, karibu wana JTM. Mimi ni Apostle Peter Manyuru wa Jesus Teaching Ministry. Nachukua hii fursa kwa siku ya leo kukaribisha kwa ajili ya tangazo maalum kuhusu ibada ya Jumapili ya wiki hii. Katika Jumapili hii ni Jumapili ya msimu wa leadership ama uongozi, maana Mungu alisema nitawafanya muwe vichwa sio mkia. Na ili uwe kichwa usiwe mkia, lazima uwe na maono ya kuwa kichwa. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Proverbs 29 verse 18 inasema where there's no vision the people perish. Inamaanisha ili uwe kiongozi ambayo ni shupavu, kiongozi wenye maana. Unasema kiongozi lakini ni kiongozi ambaye hana maana, hana value katika society. Ili uwe kiongozi mwenye dhamana, kiongozi wa kusaidia, lazima uwe na maono. Maono ndio inaamua kiongozi katika jamii, ndio inaamua wewe utakuwa kiongozi wa aina gani. Na katika hii wiki ya Jumapili nitakuwa nafungua maono ya uongozi, uongozi katika biashara, katika kazi, katika ndoa, katika familia. Nitakuwa nafungua maono na nitachukua nafasi hii, nataka tu niguse kila mmoja ambaye amekuja kufungua maono. Nataka watu ambao kuna maono ya kununua magari, kwenda ng'ambo, wengine wako na maono ya ndoa, maono ya kazi, maono ya kuwa milionea. Hizi zote ni maono, na maono zinapeanwa na Mungu. Na ndio maana hata Yesu Kristo alikuja kuwa na maono, ndiye akasema njooni kwangu nyote mliolemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Na kwa hivyo Jumapili hii nitakuwa nafungua maono, na tutakuwa tuna dedicate maono, kufungua na kudedicate, na ili watu waende mbali. Pia katika Jumapili hii kutakuwa na special feet anointing service, yani ni specially. Mungu akaambia Joshua ili aweze kunyakua mali, kunyakua utajiri. Mungu akamwambia mahali utakanyaga, penye utakanyaga nitakupatia, utanyakua. Kama uko na maono, kuna watu wengi wako na maono lakini maono haitimii kwa sababu miguu imefungwa, kwa sababu walichukua mchanga wakakelewa kwa mitungi, wengine miguu zinauma, mtu anatafuta kazi kwenda ng'ambo haendi, maana miguu ilifungwa. Miguu ndio inakanyaga ili kuweza kunyakua hiyo maono. Sasa nitakufungua maono na nitakufanyia special feet anointing service. Yeah, hii ni special. Na nakwambia ni special, na watu watafunguliwa like never before. Kwa hivyo nakukaribisha Jumapili hii ili uwe kiongozi, maana ni lazima ukuwe kichwa katika maisha yako, maana Biblia inasema kwamba utakuwa kichwa sio mkia. Kwa hivyo karibu sana, uwe mtoto uwe kijana, ndugu dada, na kukaribisha Jumapili hii. Itakuwa ibada fiery, yani itakuwa an aurora service, nitakuwa prophetic deliverance service, yani nitafanya watu kuwa prophetic deliverance. Na katika ibada hii najua watu wengi watabarikiwa, watu watafunguliwa, watu watainuliwa. Wale walisema kwamba hautaenda ng'ambo, utaenda. Hautabarikiwa, utabarikiwa. Hautakuwa tajiri, utakuwa tajiri. Maana hayo maono lazima ikatimie. Na kwa hivyo Jumapili hii usikose, njoo na ndugu na rafiki, tuungane pamoja katika ibada ya Jumapili, na najua Mungu atakubariki, maana kila mara sisi husema JTM is always more fire. Amen.